Understanding the Bible faith, kuelewa imani ya kibiblia. Understanding the Bible faith. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kibiblia. Na naomba tufahamu kwamba imani ya kibiblia ni imani inayotokana na Biblia. Na tuliona jana kwamba kuna aina mbalimbali za imani. Imani sio tu imani, imani zipo katika makundi mbalimbali. Kuna aina nyingi za imani. Na tunaweza tukaona kwamba kuna imani ya kitamaduni. Kila kabila lina imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makabila ambao wanaamini katika ubahili. Ya mabahili kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ni mabahili wao, kutoa hawajafundishwa. Wao wamefundishwa kwamba unavyokuwa mbahili zaidi ndivyo unavyofanikiwa zaidi. Wamefundishwa kwenye ubahili. So hawaelewi chochote kile kinachoitwa utoaji. Kuna makabila ambayo wao wanaamini katika mitala. Kama ikiwa mke mmoja angalau na watano wengine. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaamini kwamba wanavyoongeza ng'ombe ndivyo wanavyotakiwa kuongeza wake. That is faith. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makabila ambayo kuna imani za ukoo. Kuna vitu vinaitwa mwiko. Kwetu sisi ni mwiko kufanya jambo fulani. Ni mwiko kwa mama mjamzito kula mayai. Ni mwiko kwa mtoto kula sehemu nyingine ya samaki ale kichwa. Ni mwiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama unanielewa sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na imani hizi sio imani za kibiblia. Kazi ya imani hizi ni kuletaga hofu, zinajenga hofu, zinajenga mipaka. Kazi ya imani hizi ni kukuzuia usiende mbali sana. Imani hizi ni imani za kibinadamu ambazo zimetengenezwa. Yes, we know tradition is supreme, but traditional faith is inferior to Bible faith. Imani za kitamaduni hazinaga nguvu inapofika imani ya kibiblia. Imani za kitamaduni zitakupatia tu vizuizi kwamba usifanye mpaka hapo, hiki na hiki usikifanye. Lakini imani ya kibiblia haitakupatia tu kitu cha kutofanya, bali itakupatia pia kitu cha kufanya ili uweze kuona matokeo. Ni imani ya kibiblia ndiyo inayoleta ushindi katikati ya vita. Bible faith. Ni imani ya kibiblia ndiyo inayoleta ujasiri katikati ya hofu. Imani hizi za kitamaduni za ukoo hazitakupatia ushindi wakati wa vita. Zenyewe zinakuambia tu usifanye kitu fulani. Ukiuliza nakwambia usiulize sana. Usiulize sana. Haya ndio tumekuwa tukiaishi sisi. Hii ndio imani yetu kama ukoo. Hii ndio imani yetu. Okay, inasaidia nini? Hiyo ndio imani yetu. Usiulize sana hiyo imani. Mizimu isije ikawa na hasira na wewe. Usiulize haya mambo. Imani ya kitamaduni yenyewe inakujengea hofu kwamba nisipofanya mambo hayatakwenda mbali. Hizi imani ndizo zinazofanya watu watoke mjini. Aendi kijijini kwamba kwenda kusalimia, aende kijijini ili akatambike. Akatambike. Akafagilia makaburi. Imani yao ni kwamba akifagilia makaburi, yule aliyo ndani kwenye kaburi atafurahi, na akifurahi mambo yatakuwa mazuri. So anajitahidi. Kuna wengine wanaosha makaburi kabisa na sabuni ili nini? Aliyoko ndani afurahi, bila kujua kwamba ndani ya mwezi mmoja, sio ndani, huyo mtu aliyezikwa hapo hawezi kuzungumza. Hakuna ambacho atakachokiweza kukifanya. Maandiko yanasema hakuna habari kwa watu ambao wamekufa. Anasema je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya kwa watu walio hai? So imani ya kitamaduni, wao wanaamini ya kwamba akipengewa maji usoni, yuko sawa. Akioga maji ya mchele, hausi mchele unaoga, kwa hiyo ukifika mjini unanukia. Unanukia mjini.
Ni imani ya kitamaduni, sometimes imekuwa ni imani ya kimizimu. Mara nyingi, sikiliza, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana yake ni kwamba tunampendeza Mungu kwa imani. Hali kadhalika tunapendezaga mizimu kwa imani, kwa mizimu. Na ndio maana mtu ambaye anaamini imani za namna hiyo, there's no way aweza akawa mshirikina. Aweza akawa mshirikina. Imani kwamba sasa tunaenda kwenye uchaguzi, so lazima ufanye vitu fulani. Lazima ufanye vitu fulani. Imani fulani hivi. Lazima mtu fulani kwenye familia. Kuna familia ambazo kila baada ya muda fulani kuna mtu fulani anazaliwa akiwa mentor. Ana akili nzuri. Nini kimefanyika? Kuna kitu kimefanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba huyu akiwa mentor, akiwa na tatizo la akili, ndivyo mtu atakavyokuwa anafanikiwa. Imani. Nafahamu kuna imani fulani za watu kwamba anamwagiwa kuku mahindi. Alafu ile mahindi kuku atakayokula ndio miaka yako ya kuishi. So kuku akidonoa hindi la kwanza na la pili, hapo akakimbia, ujue na 2 years. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu ukimwona kuku anakula afu hana mpango wa kula, hata anakuwa na hasira na kuku. Kwa nini? Kuku ndo anayeamua maisha yake, maisha ya mafanikio. So miaka mitatu akidonoa matano, miaka mitano. Those are faith. Lakini imani hizi mpendwa hazinaga uhuru. Imani hizi mpendwa hazinaga ushindi. Imani hizi, but imani hii ya kibibilia inamfanya mtu yoyote kwa mahali popote pale. Imani hii ya kibibilia huwa inainua watu. Imani ya kibibilia huwa inatengeneza maisha. Mtu mwenye imani ya kibibilia kuna maisha anayoyaishi. Mtu mwenye imani ya kibibilia kuna mawazo anayoyafikiria. Mtu mwenye imani ya kibibilia kuna vitu atavifanya. Mtu mwenye imani ya kibibilia kuna mambo atazungumza. Kuna namna fulani imani ya kibibilia inaamrisha aina fulani ya matendo. Imani ya kibibilia inaweza kutengenezea njia. Imani ya kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Na imani ya kibibilia haizungumzi tu na hali yako ya sasa. Imani ya kibibilia inazungumza na hali yako ya sasa na hali yako ijayo. Mambo unayotaka baada ya sasa. Anasema kwa sababu hatuenendi kwa kuona bali tunaenenda kwa imani. So imani hii ya kitamaduni itakuingizia tu hofu, lakini imani ya kibibilia itakufanya uenende. Kuna namna fulani utaanza kuenenda. Kuna mambo fulani utaanza kuyadai. Kuna namna fulani. So kinachoamrisha mambo kwenye maisha sio tu kila imani, bali ni imani ya kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. So now hebu tuangalie vipengele vya imani ya kibibilia. Na imani ya kibibilia ina vipengele viwili vya msingi. Now, kipengele cha kwanza ni uhakika wa mambo yasiyoonekana. Na kipengele cha pili ni matumaini yasiyoyumba. Uhakika wa yasiyoonekana. Imani ya kibibilia inakupatia assurance of the invisibles. Uhakika wa yasiyoonekana. Imani ya kibibilia ni macho yanayoona yasiyoonekana. Imani ya kibibilia ni macho ya ulimwengu usioonekana. Na kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza sema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema mstari wa pili, anasema verse 2, anasema maana kwa hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa. So ni nguvu inayozalisha shuhuda, ni nguvu inayoumba yasiyokuwako. Imani ya kibibilia ni nguvu inayotengeneza njia pasipo na njia. Sikiliza my friend, hii imani hii sio tu imani ya kusikiliza kwenye mahubiri na Tikisa kichwa hivi. Hii imani ni asset kwako. Watu wengi inapofika swala imani, wao wanaona kama vile ni swala la kujifunza. Imani ya kibiblia sio swala la kujifunza. Imani ya kibiblia ni swala, ni jambo la kuliishi. Imani ya kibiblia ni asset, ni rasilimali kwako ya muhimu mno. Kama vile mtu anavyokuwa na shamba lenye madini. So wakati wote anapotembea mjini anajua kwamba ana asset iliyoko shambani, kuna hazina iliyoko mchangani. Imani ni hazina yako. Mahali popote utakapo itrade, mahali popote utakapoifanyia kazi, mahali popote utakapoitumia, imani lazima ikuzalishie. Anasema ambaye kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. So maana yake ni nini? Hii imani inakupatia uhakika, assurance ya mambo yatarajiwayo. Na hiyo assurance, huo uhakika huu, kwa mimi na shamba eka moja limejaa madini shamba zima, huo uhakika huo ndio unaowafanya watu ndio unafanya ushuhudiwe kwamba jamani tajiri, jamani tajiri. Anaweza kaa anatembea kwa mguu, lakini watu watasema jamani tajiri. Kwa nini? Faith. Huyu jamaa kuna namna fulani anaonyesha, hata anavyozungumza, azungumzi kama maskini, azungumzi kama mhitaji. Why? Anajua alicho nacho benki, anajua alivyo katika jamii, anajua uwezo wake jinsi ulivyo. Imani inatakiwa kukubadilishia maisha. Kwa nini? Imani inatakiwa kupatia uhakika wa ahadi za Bwana kutimia kwenye maisha yako. Na ndio maana we are no longer slaves. Si kwa sababu hakuna vitu vinavyotoka utumwani, no, ni kwa sababu ya imani tulionayo katika Kristo. We are no longer slaves. Sisi sio watumwa tena, wala sisi sio wapitaji tena, bali ni wenyeji wa nyumbani kwa Bwana, ni watu wake Mungu. So imani has to give you an assurance. Na ndio maana mtu asiye na imani hanaga uhakika. Hanaga uhakika. Kwa nini? Ni mbahatishaji. Ni mtu wa kubahatisha bahatisha mambo, hana uhakika. You live in this life according to your faith. Na ndio maana kama mzazi, jifunze kupandikiza imani ya mambo makubwa kwa watoto wako. Jifunze kupandikiza imani ya mambo makubwa. Let your children have an assurance inside of them kwamba we are going somewhere. We are going somewhere. Usimwambie wanao kwamba sisi ni watu duni kabisa. Sisi ni watu ambao tutafika mahali popote pale. Maneno yako yanawatengenezea matarajio ndani yao. Jifunze kutengeneza matarajio ndani ya moyo wako. Jifunze. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani sio kubahatisha. Imani sio bahati nasibu. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, kuwa na uhakika wa mambo yasiyoonekana. Hii imani ndio inamfanya mtu kwamba hata kama hana kitu mfukoni, lakini kwa sababu anajua kilichoko benki, hana furaha, hana mashaka. Ushakumbuka siku ambayo una hela, hunaga tatizo. Inaweza kana haiko hapa, hawa ipo keshi, labda ipo kwenye simu, lakini kuna life fulani hivi, life lenye uhakika hivi. Unataka nini? Unataka shilingi ngapi? Mbona una furaha? Hiki ndicho kilichomfanya Yusufu ndani ya gereza awe na furaha. Kama kuna mfungwa aliyotakiwa kuwa na huzuni gerezani, alikuwa ni Yusufu. Kwa sababu ndugu zake wamemuuza, na Yusufu hakuna jambo ameuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajauzwa alitupwa shimoni, kwenye tundu, shimo. Na bahati nasibu akatoka.
Then kutoka tu, jamani, mali hapa, mali hapa. Babake yuko hapa, babake ameshakufa huyo jamaa, mali hapa. Mali hapa. So mchukueni, tupatieni hela. Nenda. Hivi jamani, kuuzwa na ndugu zako, kuuzwa. Na ndio kasema Yusufu aliyouzwa utumwani. Aliuzwa utumwani. Tena aliuzwa na ndugu zake. Ndugu anaweza kukuuza mama. Unahitaji imani kushinda mauzo ya ndugu zako. Ndugu, they can sell you off. Kaenda utumwani. Mtumwa. Unajua tena Yusufu yaani haya mambo hayakuwa yanamsumbua. Yuko kwa bwanake, maandiko yanasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Unajua maana ya Bwana kuwa pamoja na Yusufu? Yusufu akuendekeza makwazo. Mungu hanaga upendeleo. Yaani Yusufu angeenda Misri alafu akawa amekwazika. Yaani uso wake umejaa ghadhabu. Kwa nini imeuzwa? Mimi Mungu anipendi. Mungu angemwacha kama alivyo. Lakini maandiko yanasema kwenye Mwanzo 39:2, na Bwana akawa pamoja na Yusufu. Na watu wawili wanaweza kaenda pamoja wasipokubaliana. Yusufu alikuwa na vibe. Na ili vibe ndio ilomfanya mpaka mke wa Potifa aone bora ni Yusufu kuliko mume wake. Miaka na stress mengi. Lakini kijana na vibe kwenye nyumba. Yuko always joyful. Kwa nini mpendwa? Yusufu aliona na kuelekea. Ameenda gerezani. Maandiko yanatuambia gerezani, ametupwa gerezani kwa sababu alipewa kesi ya kubaka na akatupwa gerezani, kwenye gereza la mfalme. Maandiko yanatuambia kule gerezani Yusufu angalikwenda kwa mtu ambaye anasikitika, anamwambia vipi, na shida yote? Hiki ndicho kilichofanya Yusufu hata aambiwe, bwana, hivi tulivyo leo ni kwa sababu tumetupwa hapa, tumeonewa, hatukufanya. Na mfalme aliota ndoto, na Yusufu akamwambia, sikilizeni, msiwe na mashaka, mtarudi huko ambako mlikotolewa. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye can offer assistance kwa watu ambao walikuwa kwenye hali kama ya kwake. Lakini pamoja na hivyo Yusufu was joyful. Kinachomfanya mtu mmoja awe na matumaini ya mambo yajayo ni imani. Imani itamfanya mtu asikate tamaa. Imani itampatia mtu uhakika wa mambo yasiyoonekana. Kwa mfano, Ibrahim aliamini kuwa atakuwa baba wa mataifa mengi hata alipokuwa mzee sana na mke wake hakuwa na uwezo wa kuzaa. Mwanzo sura 15 mstari wa 5 mpaka wa 6 na Warumi 4 mstari wa 18 mpaka wa 21. Anasema alipoiona ahadi ya Bwana. Dada, unaona nini? Unaona nini? Umesikia mahubiri mengi, unaona nini? Na ndio maana kwenye vipindi kama hivi, badala ya kumshukuru Mungu, mwambie Mungu, nisaidie kuona anachokisema mtumishi wako. Nisaidie kuona kinachoendelea kwenye maandiko. Unaona nini dada? Maandiko yanasema Ibrahim, Warumi 4:18 mpaka 21, anasema Ibrahim akiona ahadi ya Bwana akapata uhakika wa mambo yasiyoonekana. Imani inahusu uhakika wa mambo yasiyoonekana. Hii inamaanisha kuwa imani haitegemei hali ya sasa. Imani inategemea neno la Mungu. Nimesemaje? Imani haitegemei unachopitia. Imani inategemea neno lake. Asema umeona vyema, umeona vyema, lakini sitegemei ulichokiona. Asema ninategemea neno langu, kwa sababu kuna namna fulani mimi nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Unachokiona ni ufito wa mlozi, hamna shida, lakini ninaliharakisha neno langu nipate kutimiza hiki nilichosema kwa habari yako na hichi kidogo ulichokiona. Imani haitegemei unachopitia, inategemea neno la Bwana. Ndio maana kama kuna kitu ambacho unahitaji kuwekeza sana kwenye maisha, wekeza kwenye neno, wekeza kulijua neno, wekeza kulifahamu neno. Anasema basi sasa na waweka katika mikono ya Mungu na katika neno la neema yake liwezalo kuwajenga. Dada, tafuta neno.
Usitegemee maneno ya kukatisha tamaa ya watu, litegemee neno. Neno la Mungu litaamsha matarajio. Neno la Mungu litakupatia uhakika wa mambo yatarajiwayo. Angalia waraka wa kwanza Yohana 5:14 anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao, na huu ndio uhakika tulio nao, tunapoomba jambo lolote sawasawa na neno lake tunapata uhakika. Neno halitakufanya ubatishe, neno litakupatia uhakika. Anasema kwa maana atakuagizia malaika zake wakulinde. Hilo neno litakupatia uhakika. Asema tunapoomba jambo lolote, tunapofikiri jambo lolote sawa sawa na neno lake, anasema kwamba anatusikia. So Mungu anategemea neno. Lakini kipengele cha pili ambacho imani ya kibiblia inategemea ni matumaini yasiyoyumba, unshakable trust. Anasema wale wamtumainio Mungu ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika kamwe. Wamtegemea Mungu, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Milele, milele, milele daima, milele daima. Haleluya. Kumtumainia Bwana, matumaini yasiyoyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, na tumaini ni tofauti na imani. Tumaini ni advanced faith. Tumaini ni imani iliyoendelezwa. Asema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Now, imani inahusu hope, inahusu matumaini yasiyoyumba. Matumaini ya kweli hayabadiliki kulingana na hali na mazingira. Matumaini ya kweli yatasimama hata kwenye mazingira. Anasema kwamba Mungu wetu atatuokoa na tanuru hili liwakalo moto. Lakini hata kama atatuokoa, sisi tumeamua kumtumaini yeye. Sisi tumeamua kumtumaini yeye. Matumaini ya kweli hayabadiliki kwa sababu ya mazingira. Matumaini ya kweli hayayumbi kwa sababu ya hali. Auache kufanya kitu kwa sababu ya mazingira ulionayo. Endelea kufanya unachotamani kufanya bila kujali mazingira ulionayo. Kwa mfano, Ayubu alipoteza kila kitu, lakini aliendelea kumtumaini Bwana. Ayubu 13:15. Alipoteza kila kitu, lakini yet aliendelea kumtumaini Bwana. Kitabu cha Ayubu 13:15 inamaanisha kwamba tunaamini kuwa kile ambacho Mungu amekisema kitafanyika kwa wakati wake, hata kama kikichelewa bado tutamtumaini. Angalia, anasema tazama, hata kama ataniua, hata kama sitakuwa na tumaini, ila hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele za Bwana. Nitaithibitisha. Sikiliza, Ukristo wako sio kwa sababu ya kuolewa. Ukristo wako sio kwa sababu ya nafasi ulionayo. Kuna watu wanafahamu kwamba baada ya kutafuta kitu fulani hawajapata wakaacha Ukristo. Wewe Ukristo wako ulikuwa kwenye hilo jambo ulilokuwa nalo. Ulikuwa unatafuta mume, mume hujampata, so unaacha Ukristo. Kwa tafuta uongozi, uongozi hujaupata, unaacha Ukristo. No. Matumaini yasiyoyumba ni pamoja kwamba unajitafakari, kabla sijawa na hili, kabla sijafika hapa, ni Mungu ndiye alinifikisha hapa. So kama Mungu amenifikisha hapa, bila kujali kitu ambacho sitakiona, nitaendelea kutumaini. So swali asubuhi leo ni kwamba je, kuna jambo ambalo Mungu amekuahidi lakini bado hujaliona likitimia? Shikilia imani, shikilia matumaini yako kwa Mungu bila kujali mazingira. Mungu hawezi kusema uongo.
Imani sio kuona kwanza. Imani ni kuamini kwanza. Hatuoni ili tuamini, tunaamini ili tuone. Sikia ninachokisema? Oh yeah? It's not a guest room. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni ili tuamini, tunaamini ili tuone. We don't see to believe, we believe to see. Tunaamini kwanza ili tuone. Mungu anaposema jambo, tunashikilia kwanza hata kama halionekani kwa sasa. Imani inatuwezesha kung'ang'ania ahadi za Mungu bila kutikiswa na hali ya maisha. Imani ya kibiblia inatuwezesha kung'ang'ania ahadi za Mungu bila kujali hali na mazingira ya maisha. Na maana nakuombea asubuhi ya leo, chochote ambacho umekiamini Mungu akusaidie kukiona katika jina la Yesu. Baba, kwa Mungu, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo nakushukuru kwa neno.